Tena yeye anastahili. Haleluya. Haleluya. Asante Yesu. Amen. Glorious. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunambariki tena Bwana kwa nafasi ambayo anatupa ya kwenda kusikiliza neno la Mungu. Lakini kabla sijaendelea, nipende kumshukuru Mungu wa mbinguni kwa uzima na afya hata kutupa wote kuwepo mahali hapa. Jamani, situmpe Yesu makofi. Amen. Amekuwa mwaminifu sana mahali hapa. Lakini pia nimshukuru mchungaji wangu kiongozi, Baba ubarikiwe sana. Asante kwa kunipa tena nafasi ya kusimama siku ya leo kwa ajili ya watu wa Mungu. Lakini nikushukuru na wewe pia ambaye umeweza kufika mahali hapa. Na kanisa letu la FPCT kitaifa tuko kwenye msimu wa maombi. Na askofu wetu kwa jimbo la Arusha ambaye ni mchungaji wetu kiongozi amekuwa mdau wa maombi haya, kwa hiyo amekuwa sana kwa habari ya maombi haya, na kanisa letu limekuwa na baraka kwa sababu ya kushiriki katika maombi haya. Jamani, wangapi wako tayari tena kuendelea kumwomba Mungu katika maombi haya? Pe Yesu tena makofi na vigelegele. Amen. Maombi haya yamekuwa baraka. Sasa baadaye tutafikia mwisho. Amekuwa mfano mzuri katika maandiko mengi yanayoeleza vile ambavyo anaomba mara kwa mara, maombi ya kuendelea. Ukisoma katika Wakolosai 1:3 anasema tumshukuru Mungu Baba yake Bwana Yesu Kristo siku zote tukiwaombea. Hilo neno siku zote inaonyesha kwamba Paulo amekuwa akiomba kila siku, kama alivyosema kwamba ombeni bila kukoma. Kwa nini tuombe bila kukoma? Kwa sababu watu wana tabia ya kukata tamaa katika kuomba. Anaposema ombeni bila kukoma, kwa namna nyingine tunaweza tukasema kuomba bila mwisho. Yaani hakuna siku utasema nitaomba sasa nimefika mwisho nitaacha kuomba. Hapana. Tunaomba, tunaomba na kuomba as long as bado tunaishi katika maisha, bado tunahitaji kumwomba Mungu kila siku, kwa sababu Mungu hashindwi kujifunua kwa namna pekee katika kila siku, katika siku zote za maisha yetu. Hauwezi ukasema leo nimeomba imetosheka, pengine kesho atatokeza kama jana. Hapana. Mungu ana namna tofauti ambayo anaweza akajifunua katika maisha yetu. Na ndio maana anatutaka leo tumuombe. Tumuone vile alivyo leo, lakini kesho pia tumuombe. Tutamuona kesho alivyo, na kesho kutwa tunaomba tena, maana hatutachoka vile Mungu alivyo. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni maombi haya ni maombi ya kuomba bila mwisho.
Hata kama tutaomba maombi haya siku 40 tukimaliza, bado tunahitaji kuendelea kuwa waombaji katika maisha yetu. Maombi ya kudumu ambayo Paulo anasisitiza, anasema kwamba ombeni bila kukoma. Lakini kwa namna nyingine tunaweza tukasema ombeni bila kukata tamaa au mdumu katika kuomba. Jamani, Bwana atusaidie sana. Ni maombi ambayo tunahitaji kumwomba Mungu kila siku. Na maombi haya huwezi kuomba kila siku, yani uombe leo Bwana nipe mkate, kesho Bwana nipe mkate, kesho kutwa Bwana nipe mkate. Mtu anayeomba maombi ya kudumu anaweza akafanya hata wakati mwingine kumwomba Mungu si kwa kutaka kitu kwa Mungu tu, lakini unaweza ukaenda mbele za Mungu hata kama ni wiki, unamshukuru Bwana vile ulivyo, unamwambia Mungu asante kwa kunipa jinsi nilivyo, ni wewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi haya ambayo unaomba hautachoka kumwomba Mungu. Lakini mtu anayekata tamaa ni yule ambaye ametazamia kupata kitu, asipopata anaona kama vile Mungu hajibu. Hiyo ndio inafanyaga watu wakate tamaa ya kuomba. Lakini nataka nikutie moyo unayenisikiliza na unayenitazama mahali hapa, tuombe bila kukoma. Sema amina. Tuombe bila mwisho. Jamani, Bwana asifiwe sana. Maombi mengi yametajwa katika Biblia, lakini hili hiyo ni maombi ya kumtaka Bwana, ya kutaka ufalme wa Mungu. Kwa sababu hutachoka kumtaka Bwana. Watu wengi wanapenda sana wanapoomba wajibiwe haraka. Na ndio maana mtu anaweza akaandaa maombi, mimi naitaka maombi ya dharura. Yaani mtu amegafirika kidogo anakimbia kuomba. Alafu akijibiwa anaacha kwa sababu amepata kila anachokitaka. Lakini pia asipojibiwa wakati mwingine anakata tamaa, anatafuta msaada mwingine. Hata kama huna hitaji ambalo unalitaka kwa Mungu, lakini unamtaka Bwana, hautaacha kuomba. Jamani, Bwana atusaidie sana. Unaomba Mungu leo, unaomba Mungu kesho, kwa sababu maombi ya kudumu yanaimarisha uhusiano wetu sisi na Mungu. Mungu anapenda imani inayodumu kuliko kufanya mambo kwa hisia. Jamani, Bwana atusaidie sana. Mara nyingi mtu anaenda kumwomba Mungu pale ambapo anajisikia kuomba, lakini wakati hajisikii kuomba haombi, anasukumwa na hisia. Lakini Mungu anachotaka ni tuendelee kudumu katika kumwomba Mungu siku zote. Maana Mungu ni rafiki yetu, si ndio jamani? Yesu anasema kwamba mmekuwa rafiki zangu mkiwafanya yale niwaamuruyo. Kwa hiyo sisi ni marafiki wa Mungu. Wakati mwingine kwenda kumuona rafiki si wakati wa shida tu. Kuna wakati tunaamua kumtembelea na kumjulia rafiki unaendeleaje. Jamani, Bwana asifiwe sana. Baba ananiongezea unamisi, alafu unaenda kumuona. Jamani, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani unakaa tu, sio unasema leo nasikia kumuomba Mungu. Unaenda unamuomba Mungu. Kwa nini maombi ya kudumu yanaleta mabadiliko katika maisha yetu? Askofu wetu alizungumza habari ya maombi, pray in advance, maombi kabla ya. Maombi ambayo tunaomba, maombi ya kudumu ya kila siku yanaleta mabadiliko katika maisha yetu. Inajenga kiungu ndani ya maisha. Inatengeneza yule mtu ambaye Mungu anamtaka. Jamani, Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa maombi ile ya mara moja tu inaleta faraja, kwa sababu unaweza ukajisikia vibaya ukaenda ukaomba Mungu unapata faraja. Lakini ukitaka jambo libadilike katika maisha yako, hakikisha unafanya maombi ya kila siku, yawe ni maombi ya kudumu na maisha yako yawe maombi kila siku. Sema amina. Kwa sababu Mungu wetu yuko pamoja na sisi, hachoki kusikia. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika Wakolosai mlango wa 4 mstari wa 2 andika tena kwamba dumuni sana katika kuomba, kesha katika kuomba huku na shukrani. Napenda hilo neno, anaongeza shukrani. Kumbe maombi yetu ya kila siku tunaweza pia tukamwendea Mungu kwa ajili ya kumshukuru. Maneno yako yanajaa maneno ya shukrani. Maneno yako yanajaa maneno ya kumsifu Mungu. Maneno yako yanajaa kumtukuza Bwana vile alivyo. Maneno yako yanajaa kumwambia Mungu asante kwa kunifanya jinsi nilivyo. Si wakati wote tunaenda kwa Mungu kama vile ambavyo watu wanapenda kwenda kwenye maombi wapate vitu. Hapana. Tunaweza tukaenda mbele za Mungu kila siku itwapo leo, ikiwa tunajisikia kuomba ama hatujisikii kuomba, lakini tukaenda mbele za Mungu Tukamshukuru Bwana tu kwa uzima aliotupa. Jamani, Bwana tusaidie sana. Paulo anasema mkikesha katika kuomba. Kukesha maana yake ni kila siku, sio kwamba usilale usiku, usilale usiku mtumishi wa Mungu, lakini yani usipeleke maombi likizo. Jamani, Bwana tusaidie sana. Usipeleke maombi wapi? Likizo. Yani unaomba mara kwa mara, kama vile anavyosema maombi, maisha yetu yawe maisha ya maombi. Yani unakuwa katika hali ya kukesha. Mtu ambaye anakesha halalagi. Kwa nini? Atakapolala adui anaweza akaingia akaiba. Hivyo hivyo katika maombi yetu ya kila siku, adui akitaka kumwataki mtu huwa anadhoofisha ile roho ya maombi ndani mwake. Anajua kabisa mtu huyu nikitangaza vita naye, naye atatangaza vita ya maombi. Atajua utapanga maombi ya siku 7, atajua utapanga maombi ya siku 3 bila kula wala kunywa. Kwa anachofanya ni kuwa ile roho ya maombi ndani mwako, uanze kusikia uvivu wa kuomba ili akuvamie. Lakini unapoomba kila siku, unapoomba Mungu kila siku bila kukata tamaa, roho yako inahuishwa kwa upya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo nikutie moyo unayenisikiliza, unayenitazama mahali popote ulipo, hakikisha unajijengea tabia ya kuomba kila siku kama Yesu alivyosema. Amen. Omba. Ni kweli sasa hivi biashara ambayo inafanyika kubwa sana ni watu wanapenda, ukitaka kupata watu wengi, wewe mtu akusubiri Jumapili ndio unashtuliwa twende tukaombe. Ama maombi ya pamoja imetangazwa, wengine hata ikitangazwa wafanye. Please, tunahitaji neema ya Mungu itusaidie tuweze kuwa na maombi ya kudumu katika maisha yetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono kwa ajili ya Bwana hata wewe ambao unanitazama. Amen. Katika Luka mlango wa 18 mstari wa kwanza, Yesu mwenyewe alizungumza habari ya maombi haya ya kuomba kila siku. Biblia inasema katika hiyo Luka, Yesu alikuwa akisema na wanafunzi wake kwa mifano, akawaambia kwamba imewapasa kuomba siku zote bila kufanyaje? Bila kukata tamaa. Jamani, tamaa ni mbaya, kukata tamaa ni mbaya. Kukata tamaa ni mbaya, sio nzuri. Yesu anasema imewapasa kuomba siku zote bila kukata tamaa. Katika tunasoma katika vitabu vya Injili, ameandika anasema kwamba utupe leo riziki yetu ya kila siku. Kumbe kila siku tunahitajika kwenda mbele za Mungu. Na riziki kwa Mungu sio mkate tu tunaohitaji, tunahitaji uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo hakuna siku ambayo utasema leo siombe. Tunapaswa kuomba kila siku kama Biblia inavyosema kwamba imetupasa kuomba siku zote bila kukata tamaa. Maombi haya ya kuomba bila kukata tamaa, tunaomba hata kama hakuna majibu. Saidie sana. Tunaomba hata kama hakuna nini? Hakuna majibu. Wengi wanakimbia kwa sababu hawapatagi majibu kirahisi. Na ingekuwa Mungu anaachilia kirahisi hivyo, naamini watu wasingekuwa na shida, maana hakuna mtu ambao haombaji. Hata ukimkuta mtu ambao hajui kanisa ni wapi, na yeye ni muombaji pia, akwambia nimemwomba Mungu. Lakini maombi ya watakatifu tunaenda kumwomba Mungu hata kama hujaona jibu. Umeomba mwaka juzi, endelea kuomba tena. Umeomba mwaka jana, endelea kuomba tena. Umeomba mwaka huu, endelea kuomba tena. Na hata miaka inayokuja udumu katika kuomba, maana Biblia ndio inataka hivyo. Jamani, Bwana atusaidie sana. Nilikuwa nafikiria nasema, kwa nini sio kila mtu anakimbia mbele za Mungu, Mungu anamjibu? Kama nilivyosema kwamba mwanadamu husukumwa na hisia kufanya jambo. Kuna mwingine anaomba leo, sio kama Mungu hajui, wala sio kama Mungu hawezi kujibu, lakini Mungu anataka mtu huyu aombe leo, aombe kesho, mpaka inakuwa tabia yake. Ikishakuwa tabia, Mungu anakushirikisha mambo ya ufalme. Sema amina. Sema amina tena kwa jina la Yesu. Kwa wakati mwingine tunaomba, sio kama Mungu hajui, lakini anataka karibie yeye kwa njia ya maombi. Jamani, Bwana atusaidie sana. Bwana, fikiria kuomba ni karibu kila kitu, maombi inaleta majibu yote. Na ndio maana mtu akija anambia nenda kamuombe Mungu, kila kitu nenda kamuombe, kwa sababu maombi yana majibu. Nafananisha maombi na utoaji.
Katika hizo zote zina baraka nyingi za Mungu. Rahisi katika hayo yote. Jamani, Bwana tusaidie sana. Hakuna rahisi, sio kuomba. Mtu anasema mimi napenda kuomba, ni sahihi kabisa. Lakini kiukweli maombi yanakuwa na ugumu sana kwa sababu adui anajua kwamba ina mafanikio. Kama vile kutoa ilivyokuwa na mafanikio ya kufungua milango mingi. Kwani wenye hela wanatoaga sasa? Ni ngumu sana. Mpaka Roho Mtakatifu aingilie kati, amguse, afanye kitu. Kwa sababu ni kitu ambacho kina baraka. Kwa hiyo hata kama umeomba lakini huoni majibu, wewe dumu tena katika kuomba. Endelea kuomba bila kukata tamaa. Shida sio kutaka kitu kwa Bwana, ni kumtaka Mungu. Endelea kuomba. Ipo siku ambapo Bwana akija, kila mtu atajua kwamba umetembelewa na Bwana. Bwana, tunapokuwa na maombi, tena maombi ya bidii ya kumtaka Mungu kwa dhati, maombi yanatutambulisha katika ulimwengu wa roho. Si ndio Yesu ameomba alipotoka akakutana nani? Akakutana na shetani kabla hajaenda kwenye huduma. Maombi yanatupeleka katika ulimwengu wa roho. Yaani ulimwengu wa roho unakujua. Sio maombi ambayo leo unaitisha wiki nzima alafu mnakutana tena mwezi wa 6. Ukirudi kuomba utasema huyu naye ametoka wapi? Jamani, Bwana atusaidie sana. Lakini maombi ya mara kwa mara inajenga joto ndani mwetu sisi na kutupa nguvu ya kiroho. Mpaka ulimwengu wa roho unajua kabisa mtu akifika sehemu wanajua kuna mtu amefika mahali hapa. Jamani, Bwana atusaidie sana. Na ndio maana watu wa Mungu maeneo tunapeleka ufalme wa Mungu ambao uko ndani mwetu sisi. Jamani, Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Umeenda mtaa unaitwa mtaa wa wajane, tunafika, tunaishi na tunazeeka na watoto wetu. Sema amina. Umefika sehemu watu wafaniki, unafika kwa kuwa ufalme wa Mungu uko ndani mwako, mahali pale panabadilika. Jamani, Bwana atusaidie sana. Haleluya, watu wa Mungu. Maombi haya ya kuomba, maombi ya kudumu au maombi ya mwendelezo, ni maombi ambayo yanaombwa wakati hakuna hisia ya kuomba. Yaani hujisikii kuomba, alafu unaenda kuomba. Jamani, Bwana atusaidie sana. Amen. Yesu akasema, ndipo kuna amani ndipo uharibifu waje hapo. Si ndio jamani? Tunahitaji maombi ya mara kwa mara. Sio mpaka tuwe na wakati ambao tunasema sasa najisikia kuomba. Hapana. Hata wakati mzuri wa kuomba ni pale ambapo usikii kufanyaje? Haujisikii kuomba. Sasa hivi tuko kwenye msimu wa maombi na
Tunakutana kila siku jioni mahali hapa kwa ajili ya kumwomba Mungu. Hakikisha usipitwe na maombi haya. Hakikisha unashiriki hata kama mwanzo haujawepo. Hakikisha kesho unaungana na watakatifu wa Mungu kuomba. Hata kama unahisi una kila kitu, wewe njoo tuombe. Jamani, Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa na tafakari nikasema, ukiotesha viazi shambani, viazi mviringo, ukishavuna mwakani mvua ikinyesha uhitaji kuotesha tena, yanaota yenyewe. Kazi yako ni kupalilia tu. Nikafananisha na maombi haya ambayo tunaomba hata kama hatuna mahitaji. Tunaomba maombi haya bila kujua, inawezekana miaka miwili mitatu unakuja unapata changamoto, wewe hujui, lakini kwa sababu umekuwa na mwendelezo wa maombi ya kila siku, utashangaa mambo yanaenda hata bila wewe kujua. Jamani, Bwana atusaidie sana. Kuna kuwa na nguvu, na ndio maana mtu mwingine anaweza kupita kwenye jaribu, ukimtazama unasema ah, ingekuwa ni mimi ndugu yangu hapa ningekimbia. Kwa nini? Kuna nguvu ambayo imejengwa ndani mwake ya kumbeba. Biblia inasema katika Isaya, wamngojao Bwana hawatachoka, bali watapata nguvu mpya, watapaa kwa mabawa yao kama tai. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupewa nguvu mpya ndani mwako na kupaa kama tai. Tai ni ndege moja ambayo ni wa ajabu sana. Ana uwezo wa kupaa ikija tufani, ana uwezo wa kupaa kwenda juu zaidi. Yaani au akishika mnyama mwingine au ndege mwingine ama nyoka, anampaisha kule juu, akimwachia anazimia lenyewe likiwa linashuka chini. Wewe nikwambie, watu wengi wanatamani wawe kama simba, lakini simba kuna wakati anakutana na changamoto. Jamani, Bwana tusaidie sana. Akiwa anatembea barabarani, akikutana na mtu anashtuka, akikutana na fisi wengi anakimbia, lakini tai Anaenda mbali ambapo huwezi kufika, wewe mwenyewe unakata tamaa. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoomba unapewa neema ya kwenda juu. Kuna mambo mengine yanakuja yanakupita tu. Jamani, Bwana atusaidie sana. Haleluya, watu wa Mungu. Yanakuja magonjwa ambayo yanaonekana yanatishia, Bwana anatuvusha. Yanakuja mabaya, Bwana anatupitisha. Kiangazi inakuja, Bwana anatupitisha. Bwana na akupitishe katika jina la Yesu. Yale yote ambayo unaona kwamba ni magumu, Bwana na akuvushe kwa jina la Yesu Kristo. Tunaye Mungu ambaye tukimwomba kila siku hatuachi jamani. Jamani, Bwana atusaidie sana. Hiyo ndio raha na nguvu ya kuomba kila siku. Maombi yakiitishwa, Pastor Kefa, ninukuu kauli ya baba Kefa anasema, mgodi. Huu ni nini? Ni mgodi. Ni mgodi. Unajua kinachopatikana mgodini ni nini? Nenda katafakari utajua. Huu ni mgodi ambao tunapata yale mambo ambayo hayapatikani kirahisi. Jamani, Bwana atusaidie sana. Biblia inasema kwamba njoni mnunue bila fedha, fanye biashara bila mtaji. Ndio maombi yenyewe jamani. Tunapoomba tunafanya transaction katika ulimwengu wa roho ambao hayaonekani, lakini yana faida katika maisha yetu. Haleluya jamani. Bwana Yesu asifiwe. Maombi haya ambayo ni maombi ya kudumu ni maombi pia ambayo yanaombwa hata kama hakuna ishara yoyote. Watu wengi huwa wanapenda ishara ndipo wafanye jambo kwamba Bwana na aseme. Hata kama hakuna ishara yoyote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Unaingia unaomba, unaomba leo hakuna ishara yoyote. Unaomba kesho hakuna ishara yoyote. Watu wengi wanafikiri labda ishara ikiwepo ndio Mungu anafanya. Hapana. Hatuwezi kukariri kwamba Mungu atapitia kwa namna hii. Mungu ana njia nyingi za kufanya. Unaweza ukafanya, badala ifanyike ishara ya kuona kwa macho, rohoni Bwana anasema na wewe. Jamani, Bwana atusaidie sana. Haleluya, watu wa Mungu. Asubuhi niliwapa mfano nikawaambia wakati baba yetu askofu anasafiri kwenda Israeli, wakati wa kurudi ilikuwa ni wakati ambao ingekuwa na changamoto. Lakini ananiambia kijana wangu, mimi nasikia shwari. Sasa kwa kuwa mimi sikuwa sijasikia in such. Lakini akawa anasema msiogope. Wachungaji wasaidizi tukakaa, tufanyeje kwa hali ya mzee? Mzee anasema jamani, mimi nitarudi. Jamani, Bwana atusaidie sana. Kumbe nikajua pengine yeye kuna kitu alifanyaje? Alisikia. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ishara ya macho ambayo sisi tulikuwa tunaona kitu ambacho inakuja kulipuka, lakini kumbe Mungu anaweza akafanya ishara ndani ya roho. Jamani, Bwana atusaidie sana. Kwa omba hata kama huoni ishara yoyote inayekusukuma kuomba, wewe endelea kuomba. Sema amina. Endelea kuomba kwa sababu Bwana ndiyo anayataka. Mungu anafurahishwa sana na uhusiano tulionao kwake na yule mtu ambaye anatengenezwa ndani mwetu kuliko hata vitu ambavyo anatupa. Jamani, Bwana atusaidie sana. Mimi nafikiri Mungu anataka sana tuende kwake tu, sio kupeleka tu Bwana nifanyie hivi nifanyie. Nimwambie Bwana nakupenda. Nakupenda Bwana. Alafu Mungu anafurahi ikiwa ni hivyo, siku ukiwa unahitaji, huhitaji kufunga na kuomba akufanyie. Inakuja tu wazo Bwana anafanya. Kwa nini? Umekuwa rafiki yake na unashinda naye siku zote. Jamani, Bwana atusaidie sana. Haleluya, watu wa Mungu. Maombi haya ya kudumu sio lazima iwe maombi marefu ambayo labda utaomba masaa 7 ndio unajisikia kwamba nimeomba maombi ya kudumu. Ni heri ukawa na dakika 10 20 kila siku ya kusema na Mungu kuliko kuwa na masaa 7 ambayo unaomba leo alafu unakutana baada ya wiki 3. Ile fellowship na Mungu, maombi ya kudumu, yani kila siku unakuwa na muda wako mzuri. Nikawa nawaambia watu asubuhi, jamani, maombi ya kuomba kusema na Mungu ni tofauti na yale maombi ya kwenda kulala na ya kuamka, na ni tofauti na maombi ya kuombea chakula. Tunapata muda mzuri, iwe ni usiku kama mchana umebanwa au mchana umepata nafasi, tumia hata dakika 10, mwambie Yesu nakupenda, Yesu nakushukuru. Inakuwa na matokeo makubwa zaidi unapofanya hivyo kwa uaminifu kuliko kuomba wiki nzima umepiga siku 7 kavu, alafu unakuja tena mwezi wa ngapi? Mwezi wa 7. Jamani, Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atupe neema. Na wewe unayenisikiliza, Mungu akupe neema. Roho wa maombi ashuke ndani mwako katika jina la Yesu, uweze kupata nafasi na kumfurahia Mungu katika maisha yako. Jamani, Bwana atusaidie sana. Haleluya, watu wa Mungu.
Ninafananisha pia maombi haya ya kudumu kama wakulima wanavyolima. Ukisoma Biblia utapata habari ya mkulima katika mlango wa 5 wa kitabu cha Yakobo mstari wa 7b, habari ya mkulima. Anasema, tazama mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Yaani mkulima, nina uzoefu jamani wa kulima. Unalima, unamwaga mamilioni ya fedha katika ardhi kavu bila kujua nini kitatokea kesho. Imani ni kwamba mvua ikinyesha nitavuna. Lakini hapo katikati kuna magonjwa yanapita, kuna changamoto. Wengine wanalima sehemu ambao wana wanyama, lakini mtu huyu hakunaga kipindi wakulima wamesema sasa hatulimi mwaka huu. Wakulima wote wasema hatulimi. Aliyekata tamaa ni yule tu mmoja ambaye amekata tamaa. Lakini watu hawaachi kulima. Sasa kama ni kuomba, ikiwa mkulima anamwaga mbegu, anamwaga milioni 500 ardhini, tena akiamini kwamba siku akivuna atavuna na faida, si zaidi jamani sisi ambao maombi yetu yanatunzwa kwenye chupa ya Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Zaburi 126 mstari wa 5 hadi wa 6, Biblia inasema, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Wakati wa kuomba, wakati ambao unaweza ukaomba usione matokeo saa hiyo. Mtu mwingine anaweza akasema, mbona nimeomba miezi 3 mfululizo? Wewe endelea kuomba. Umeomba miezi 6 bila kukata tamaa, wewe endelea kuomba. Biblia inasema kwamba mtu anapoichukua mbegu anapelekwa kwa huzuni. Tunapoomba wakati mwingine unaomba unasikitika, mbona naomba lakini sijibiwi? Mimi nikutie moyo mchana wa leo, wewe muombe Mungu, kwa sababu siku Bwana akikutokea, sema Bwana akinitokea, sema Bwana akinitokea. Mambo ambayo wengine wangekusanya kwa miaka 20 hashindi kukupa kwa siku moja. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anakuja na full package. Wewe omba. Wewe omba bila kukata tamaa. Ndio maombi ambayo tumeona Yesu pamoja na kwamba amepiga 40. Hatuna rekodi ya kurudia tena 40 hizo, lakini rekodi iliyopo ni kwamba kila siku Yesu alienda akafanyaje? Akaomba. Yaani yale miujiza tunayemuona Yesu anafanya mchana, usiku alishafanya haya yote. Yaani ukitaka kuona matokeo, matokeo hayaonekanaki kwenye uwanja wa kuomba jamani. Huko ambapo unafanya ambao watu wengine hawaoni. Jamani, Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanajibiwa wakija huku ni kufanya tu. Nilikuwa namwambia mtu mmoja, sisi huwa tuna neno la mwaka. Nikamwambia lakini usiwaambie washirika kitu ambacho Mungu hajasema na wewe. Mpaka kufikia sehemu na kusema Mungu amesema na mimi. Mtu anakuja anasema Mungu amesema na maana yake kuna sehemu Mungu amesema naye, alafu anakuja kusema hapa Mungu amefanyaje? Amesema na mimi. Jamani, Bwana atusaidie sana. Tunahitaji kujenga nidhamu ya maombi ya kudumu katika maisha yetu. Mkristo yeyote ambaye anahitaji kufanikiwa lazima umtumaini Bwana, kumtegemea katika kuomba, tena maombi yasiyo ya kukata tamaa, maombi ya kudumu ambayo kila siku unapata muda wa kwenda mbele za Mungu. Najua kuna mambo mengi sana ambayo yanachangia kumuona Mungu, lakini pia leo tunazungumzia habari ya maombi. Pamoja na maombi usiache kuomba. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa nini maombi ya kudumu ni muhimu? Nikupe tu pointi mbili. Sitaki kupeleka muda mrefu maana wiki iliyopita tumekaa sana. Nikupe pointi mbili ya muhimu. Moja, maombi ya kudumu tumesema kwamba inajenga nini? Inajenga tabia. Mtu anayeomba leo akaomba kesho, wiki, wiki mbili, yule mtu kuna nguvu ya uwezesho inakuwa ndani mwake, anakuwa asipoomba anajisikia vibaya. Inakuwa tabia. Lakini pia mtu, waombaji watanielewa, unaweza kuna msimu ukiingia kwenye maombi ukaomba sana, hata unapotembea ingawa hutamki, lakini moyo unasikia nini? Maombi yanaendelea. Jamani, Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Unasikia kabisa yani unasikia wakati mwingine hujui kama unaomba, lakini moyo unafanyaje? Unaomba kwa sababu tayari ni kama vile umechajiwa. Beti inakula chaji ya kutosha. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na huko ndiko huwa tunamsikia Mungu jamani. Jamani, Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo maombi haya ya kudumu yanajenga tabia ndani mwetu sisi, na ni tabia ya kimungu. Kwa sababu muombaji kwanza kupitia maombi tabia za mwili huwa zinakufa kupitia kuomba Mungu.
Mimi nawaambiaga hata mtu ukiwa muongeaji sana unataka kuacha kuongea, kuwa muombaji. Kabisa nakueleza. Jamani, Bwana tusaidie sana. Fanyaje? Omba. Na mtu muombaji anakuwa mpole. Ingawa hata kuomba jamani ina faida tu katika mwili. Unaposimama na kuomba kifua inapata nini? Inapata relief. Hilo nini inaitwaje jamani kwa Kiswahili? Yaani unatanua kifua, unaipa kifua mazoezi. Jamani, Bwana atusaidie sana. Leo kusikia mtu mmoja anasema nimepona pressure kwa kuomba. Sio ile kuomba siku moja ili aponywe pressure. Yeye ameamua kawa anaenda kanisani, anapiga kelele na anaomba. Anaenda kupima, anaambia umeenda kwa daktari gani? Mbona pressure yako imeshuka? Imekaa vizuri. Anasema nilikuwa naomba tena kwa sauti. Njoo katikati ya hizi siku za maombi katikati ya wiki. Katikati ya wiki watu tunapiga kelele mpaka watu wanasema kuna nini kule? Magari yanaenda slow kwa sababu gani? Hapa tunapiga kelele. Njoo piga kelele mpaka mwisho. Mwaga ulichonacho kwa Mungu. Ukitoka mahali hapa kifua kimeachia. Na wewe unayenisikiliza na unayenitazama, tenga muda wako mzuri wa kumwomba Bwana. Na uombe kwa sauti, watu wajue wewe ni muombaji. Jamani, Bwana tusaidie sana. Haleluya, watu wa Mungu. Katika Yakobo 1 mstari wa 3 na wa 4, Biblia inasema kwamba mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Nataka neno saburi. Neno saburi ni kama kuwa na uwezo wa kusubiri kwa imani. Yaani mtu anayefanya jambo bila kukata tamaa, hasa kwa mambo ya kiroho. Sawa jamani? Au uwezo wa kuvumilia majaribu huku ukimtegemea Mungu. Jamani, Bwana atusaidie sana. Au tukasema moyo wa kuvumilia hadi mwisho. Huwezi kuwa mvumilivu kama wewe sio mwombaji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Ili uwe mvumilivu kwa mambo ambayo yanakuja. Yesu amesemaje? Ombeni msije mkaingia wapi? Majaribuni. Alijua kabisa watu hawa bila kuomba wataingia kwenye majaribu. Sio kwamba hatutapitia kwenye majaribu, tutapita. Biblia imesema mjapopita katika moto haitawateketeza. Alafu mwimba Zaburi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Kumbe kuna wakati ambao unapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, wewe muombaji, lakini mauti haitakuchukua kwa sababu kuna nguvu iliyomo ndani mwako kuliko nguvu ya mauti. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Tunahitaji tumwombe Mungu atupe neema, tuwe na maombi ya kudumu katika maisha yetu. Tutakapomaliza msimu wa kanisa zima, usiache mtumishi wa Mungu kuomba. Sawa jamani? Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri ukatenga muda wako. Hii ni kama vile wazee Mungu aliwapa neema, watu waamshe. Kwa sababu sasa hivi ni kweli kuna watu wakiomba hapa, ile roho inaenda mpaka mwisho wa mwaka, wanaomba tu. Usikubali kukata tamaa wala usirudi nyuma. Ungana na watu wa Mungu katika kumwomba Bwana. Sema amina. Haleluya. Ya pili, pointi ya pili, maombi ya kudumu hututenga na uvivu wa kiroho. Hututenga na nini? Na uvivu wa kiroho. Kuna mtu akipungukiwa na maombi, yale ambayo tunaleta kwa pamoja, haoni umuhimu wake. Yaani uvivu unaingia rohoni mwake, anasema acha na wengine wafanyaje? Acha na wengine watafanya. Hiyo ni uvivu wa kiroho. Ikiwa tumekubaliana kama kanisa kwamba tuombe, alafu wewe ukakimbia, rudi njoo tuombe, Bwana atakutenga na roho ya uvivu. Sema amina. Chochote ambacho kanisa la Mungu kitaka kufanikiwa kwa mambo ya Mungu ni kuomba Mungu aamshe roho yako tena. Nilikuwa asubuhi nawaambia kuna mtu tu ni mshirika, sio hapa kwetu jamani, maana hapa sisi tuna neema hiyo, watu wanakuja kanisani. Kuna watu mvua ikinyesha, akiangalia dirishani anasema mvua imenyesha, hata wachungaji wanajua, analala haji kwenye kanisa. Mwingine baridi tu, anatoa kisingizio kuna nini? Kuna baridi. Hiyo ni uvivu wa kiroho. Watu wanafanya kazi ya Mungu alafu wewe unakwepa. Hiyo ni uvivu wa nini? Wa kiroho. Lakini ukiwa mwombaji, jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine pia wanakimbia fellowship ya pamoja, ile ushirika wa pamoja, kwa sababu anaona mbona watu hao wana mambo magumu. Njoo, kuna neema kutuwezesha. Tukisema tuombe, tuombe pamoja. Tukisema tutoe fedha, tutoe pamoja. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yanatutenga na uvivu wa kiroho. Yaani unapata nguvu rohoni, Unafanya mambo ambayo mwenyewe unasema kwa kweli sio mimi. Ni Mungu amefanyaje? Amenisaidia. Mimi nikutie moyo. Nikutie moyo mchana wa leo. Ukitaka kumjaribu Bwana, ingawa amesema tumjaribu kwa kumtolea, hebu tuombe na sisi bila kukata tamaa. Utamwona Mungu alivyo mwema. Amesema yeye ni mwema kwa wote wamtafutao. Haleluya, watu wa Mungu. Nisome andiko la mwisho nifikie mwisho. Katika kitabu cha Danieli mlango wa 6 mstari wa 10. Katika Danieli mlango wa 6 mstari wa 10 tutaona vile Danieli ambavyo alikuwa akimwomba Mungu kila siku. Siku ambayo alipata majaribu, alipata changamoto. Tunasomaga tu ushindi wake, lakini ni kweli ushindi wake ulipatikana kwa njia ya nini? Ya maombi. Mstari wa 10 wa kitabu cha Danieli mlango wa 6 mstari wa 10 Biblia inasema, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nasoma habari nilifurahishwa sana kwamba Danieli, Biblia inavyosema alivyokuwa akifanya tangu hapo, maana yake inaonekana Danieli alikuwa akiomba Mungu siku zote. Na baadaye watu wakaona huyu jamaa kwa kuwa ana tabia ya kumuomba Mungu, tutawezaje kumpata isipokuwa kumkataza kufanya kila ambacho anafanya kila siku. Unaona mtego wa adui. Maanake hata wewe leo ukitia nia kwamba nitakuwa natenga muda wa kuomba, utaanza kusikia mwili unachoka. Kwa hiyo unahitaji kujitia nguvu katika Bwana. Sema amina. Danieli akawa anamuomba Mungu kila siku. Sasa wakasema jamani, mtu atakayeomba nje na kumwomba Mungu wa mfalme, mtu huyu atupwe kwenye tundu la simba, ambao kuna simba ambao hawakai na wanadamu kule jamani. Sasa Danieli alipopata hizo habari, na ukisoma pale mbele anasema kwamba kuna sheria ya Umedi na Uajemi ambao hautanguki. Yaani ikisemekana imefanyaje? Imesemekana, inapita kama ilivyoandikwa. Lakini Danieli aliposikia, Biblia inasema kwamba yeye akaenda akafungua madirisha kuelekea Yerusalemu. Nikawa natafakari, kwa nini kuelekea Yerusalemu? Yerusalemu ni sehemu ambayo watu walikuwa wanaenda kumwabudu Mungu jamani. Akafungua kuelekea mahali ambapo anajua nikiomba Mungu ambao watu wanaenda kumwabudu Yerusalemu atanisikia. Akafungua madirisha, alafu anasema akapiga magoti mara tatu kwa siku. Sema mara tatu kwa siku. Akapiga magoti mara tatu kwa siku akimwomba Bwana. Lakini tunashangaa eti maombi yake anasema pamoja na kumshukuru. Yaani ingekuwa ni mimi ningemkuta Danieli anasema Mungu nashukuru, sijui anashukuru nini, wakati kesho anapelekwa kwenye nini? Kwenye shimo la simba. Ingekuwa ni mtu wa kawaida ambao hana maombi, mimi nakwambia angepiga simu kuaga watu wote duniani anaowafahamu kwamba jamani, mimi kesho msiponiona mjue nimeenda kwenye midomo ya simba. Nikutie moyo nikwambie, maombi ya mwendelezo, maombi ya kudumu yanajenga ujasiri ndani mwetu sisi. Tunamwona Mungu ni kweli. Sema amina. Danieli akamwomba Mungu, akamshukuru Mungu. Ilipofika muujiza wa Mungu, nilikuwa natafakari kwa nini Mungu akamwacha mpaka awekwe kwenye tundu la simba. Simba wale ambao wanaaminika ukifika kabla haujatua wamekupokea. Nikaona Mungu anataka ili tu ikifika wameshindwa kumla, wajue sio kawaida. Jamani, Bwana atusaidie sana. Huo ndio muujiza ambao umetokea. Aliposhikwa ametupwa kwenye simba. Si jamani, Danieli alikuwa akimnyenyekea Mungu kwa njia ya maombi. Si akakuta na simba nao siku ile wananyenyekea wanaomba. Wakashindwa kufanya chochote. Kwa nini? Ile nguvu ambayo ilikuwa ndani ya Danieli ya maombi ika-affect pamoja na simba. Nao wakaingia kwenye kuomba. Jamani, Bwana atusaidie sana. Ndivyo alivyo mtu muombaji. Unafika sehemu amesema siku hiyo atakukata shingo. Unafika tena unamshukuru Mungu wako. Unajikuta wale watu wanakuambia ndugu yangu niombee na mimi. Kwa nini? Kuna nguvu, ingawa hatuoni kwa macho, lakini ni nguvu isiyo ya kawaida. Nataka nikutie moyo mchana wa leo. Usiache kumwomba Mungu. Njoo kesho tuungane na watakatifu wa Bwana, tumlilie Mungu pamoja. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa katika kumtafuta Mungu eti anasema hata kabla hamjaomba nitajibu. Anajua asipokupa leo, anajua kesho ndio itakufaa kuliko leo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni kumtafuta Bwana. Wangapi wako tayari kumtafuta Bwana hata kama Bwana hajajibu? Mpe Yesu makofi wakati unasimama, tuweze kumshukuru Bwana pamoja. Naomba usimame.
Naungana na baba yetu askofu kwamba mimi nimeamua kutafuta ufalme, na mimi natamani Bwana anisaidie nipate nguvu, sio ya kupata tu kwa leo, lakini nguvu ambayo itaenda pamoja na mimi itanisaidia nyakati zote za mahitaji katika maisha yangu. Hiyo ndio nguvu ambayo natamani. Na ili nguvu ije, Biblia inasema kwamba wakapokea nguvu alipoajilia Roho Mtakatifu juu yao. Roho Mtakatifu akiwa ndani mwetu, jamani, kuna nguvu isiyo ya kawaida. Aliye mnyonge atasema nina nguvu. Kwa sababu gani? Ametiwa nguvu na Bwana. Tuinue mikono yetu tumshukuru Bwana. Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante mfalme mwema, Mungu wa amani. Wewe ni Baba Mungu wa Israeli uketie mahali pa juu palipoinuka. Tazama Bwana, kuna watu ambao Mungu mwenye nguvu wako mahali hapa, wanasema tunatamani tukutumikie, lakini wanahitaji kutiwa nguvu na Roho Mtakatifu wako. Wanahitaji kupewa neema ya kuomba bila kuchoka katika jina la Yesu Kristo. Mchana wa leo Bwana, nimekuja mbele zako, unisaidie mfalme, nipe neema kama mashujaa wako waliposimama wakakuomba Bwana, ukawatia nguvu na ukawaonekania wakati wa mahitaji yao. Ninaomba neema yako Bwana. Roho wa maombi karibu ndani mwangu, Roho wa maombi unisaidie, Roho wa maombi uisha nafsi yangu, Roho ya maombi uisha nafsi yangu kwa jina la Yesu Kristo. Mchana leo Bwana, ninakubariki kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunakushangilia, tunakupigia makofi kwa sababu wewe ni baba yetu. Katika jina la Yesu Baba tumeomba na kuamini, amen.